Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nimekutana na tangazo moja, kaona ni share na wewe kama mwanafunzi mzazi, ambapo tangazo hili nimelipata mahala ambapo nitaomba nisome ili uweze kulipata, ambapo anasema tangazo: shule ya sekondari ya Nyamanoro iliyopo Ilemela Mwanza ni shule ya serikali inayotekeleza mradi wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala inaitwa AEP Squape, ambapo anakuambia shule inawatangazia wasichana ambao hawakumaliza kidato cha nne kutokana na changamoto mbalimbali zilizowakabili kuwa sasa wanaweza kujiunga tena na masomo ya elimu ya sekondari kwa njia mbalimbali, kwa njia mbadala ya AEP kwa mwaka wa masomo 2023 hapa shuleni stage 1, ambapo sifa za mwanafunzi ni kwamba sifa za mwanafunzi anayetakiwa kwanza awe ni msichana mwenye umri usiozidi miaka 21, lakini awe ni msichana aliyekatisha masomo ya elimu ya sekondari katika shule ya sekondari yoyote nchini Tanzania, au awe alifaulu darasa la saba akashindwa kuripoti kujiunga kidato cha kwanza shuleni. Lakini sambamba na hilo asiwe ameshafanya mtihani wa kidato cha nne. Masomo yanatolewa bure. Narudia, masomo yanatolewa bure. Hakuna malipo wala mchango wowote. Fika hapa shuleni ujaze fomu ya kujiunga na masomo kwa mwaka wa masomo 2023. Fika na picha mbili. Lakini sambamba nakwambia fomu za kujiunga zimeanza kutolewa hapa shuleni kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 2022, kwa siku zote za kazi, Jumatatu hadi Ijumaa. Mawasiliano ni 0754 20 na 0754 23 30 74. Ni mkuu wa shule ya Ilemela Mwanza. Sasa kwa wazazi, ndugu au jamaa, kama unaye binti ambaye alikatisha masomo kwa namna yoyote, right? Labda alipata ujauzito au alifanya nini kwa kitu chochote, au kutokana na uchumi alifaulu lakini akashindwa kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, basi hii ni fursa ambayo si ya kuacha. Wajulishe kama unajua kuna mtu unamfahamu aliwahi kufaulu lakini akashindwa kuendelea. Nimeona ni share na wewe hii, ambapo kwa mawasiliano unaweza ukapiga hii namba hapa chini 0754 23 30 74 katika hii shule, basi ikaweza kutoa yani ukaweza kupata hii. Naomba ushare. Kama sio wewe basi unaweza ukawa na ndugu, jamaa au rafiki ambaye anaye ndugu yake au rafiki yake ambaye aliweza kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu kama hizi. Ni bure kama tangazo linavyosema. Thanks for watching. Tunaendelea kupeana update mbalimbali zinazohusiana na elimu. Ciao.